Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ahibati fillah, bado tuko na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tunasoma aridha katika watu waliokuwa wamemnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa awwal man arda'atuhu sallallahu alayhi wasallam ba'da ummihi Thuwaiba, wa mwanzo kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada kutoka kwa mama yake ni Bibi Thuwaiba, maulatu Abi Lahab bilaban ibn Laha. Na huyu Thuwaiba alikuwa ni mtumishi wa Abu Lahab, na Abu Lahab ni yule ambaye alikuwa ametajwa ndani ya Qur'ani, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Na ndio maana furaha yake Abu Lahab alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahi, na yeye akawa anapunguziwa adhabu kutokamana na kufurahi kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke wakanat qad arda'at qablahu sallallahu alaihi wasallam Hamza ibn Abdul Muttalib, na vile vile kabla ya kumnyonyesha au kumsondesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimnyonyesha ammi yake Hamza. Kwa hiyo Hamza ibn Abdul Muttalib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ndugu wa kunyonya, ni ammi yake, yani babake mdogo, kisha baada yake ni nani? Ni kaka yake. Na tunajua mtu mnayenyonya pamoja ni haramu kumuoa. Mtu mnayenyonya pamoja ni haramu kumuoa. Kwa hiyo wa baadahu sallallahu alaihi wasallam Aba Salma ibn al-Asad al-Makhzumi, pia wamenyonya pamoja. Fahum ikhwatihi sallallahu alaihi wasallam min ar-radha'a, hao ni ndugu zake Mtume katika kunyonya. Waqad a'taqa Abu Lahab, na Abu Lahab alimwacha huru huyu mwanamke farhan biwiladati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kufurahi tu kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin sara min aladdi a'daihi hinama qama bid'awati alislam. Hapa tusimame kabla kwenda nukta ya mbele. Akawa Abu Lahab juu ya furaha yake kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa adui yake mkubwa pale ambapo Mtume alipoanza kuitangaza dini. Na hapa ni somo wazi, yoyote anaofanya kazi ya kumtumikia Allah subhana jalla wa ala ana uadui na kiumbe anaitwa shetani. Yani kuna vita. Hata wewe kitendo cha kusali sala tano kwa kila siku ukawa unaswali kwa jamaa, basi jua kuna vita umevitangaza baina yako wewe na shetani. Na mwanadamu anapokuwa katika vita hawezi kupigana peke yake, lazima atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Mtume Muhammad baada huyu Bibi Thuwaiba, kana min adati al-arab yaltamisu al-maradhi limawalidihim fil bawadi. Nimezungumza darsa iliyokuwa imetutangulia kwa Waarabu walikuwa hawanyonyeshi wao, walikuwa wanawapeleka watoto wao katika sehemu za majangwa ili wakanyonyeshwe. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akawekwa katika kipindi cha kahat, kipindi kilikuwa kigumu mno. Ikawa sallallahu alaihi wasallam kila anayekuja, kwa sababu yeye alikuwa ni yatima, ikawa hakuna mtu wa kuweza kumlipa mtu anaonyonyesha. Sasa mtoto akakaa pale, watu wanakuja wanachukua watoto, wanauliza huyu mtoto wa nani?
Anaambua huyu mtoto wa Abdullah, babake yuko wapi? Babake amekufa. Wanamwacha yule mtoto. Na Thuwaiba huyu Halima As-Saadia na yeye amekuja, alikuwa na mtoto lakini maziwa yake yakawa yamekauka sana, kutokamana kuna mambo mengi hapa yakawa tabu kueleza kwa sababu ya wakati wetu. Jaat niswatu min Bani Saad min Bakrin bin Hazzan, walikuja hawa katika kabila la Banu Saad, wanawake wao na wao kuja kuchukua watoto, lakini yule mwanamke akawa hakuna mtu aliompa mtoto wake, kwa sababu matiti yake alikuwa nini, yanao maziwa, lakini amekauka na anaonekana amechoka, na mnyama aliokuwa amekuja naye amechelewa, alikuwa hawezi kutembea, yani mnyama duni. Wengine waliotoka katika kabila moja walikuwa wana wanyama wakubwa, wakakimbia wakamtangulia. Lakini fihi takhir khair, hapa tunafundishwa kila kwenye kuchelewa kuna nini? Kuna khairi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Allahu yuhdithu ba'da usrin maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Asa an takrahu shay'an, henda ukachukia kitu, wa huwa khairul lakum, lakini unachokichukia ndo kikawa ndo khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, na henda mkang'ang'ania kitu mkakipenda ikawa shari kwenu. Wallahu a'lam wa antum la ta'lamun, Allah anajua lakini nyinyi hamjui. Jamani, tuko pamoja? Na lau kwa nini kama la kheri lisibakie? Chochote cha kheri kinaendelea kunini? Kubakia. Lakini umekikosa kwa sababu si kheri kwako, ndio maana kikaondoka. Akaja akamkuta mtoto wa mwisho yuko peke yake, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akatafuta watoto wote ameachwa mtume peke yake. Akasema kuiambia moyo wake, haiwezekani tena, nimekuja mbali, nimeteseka, wacha nikichukue tu hicho kitoto hivyo hivyo, hasa nende nacho tu, ana baba maskini, ana lolote. Basi akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah, tumsalini Mtume. Alivyochukuliwa Mtume, alivyowekwa tu juu ya yule mnyama. Yule mnyama mnajua zile gari za zamani zinaitwa Morris, vile vidogo vya zamani vile. Sasa kigari kile kidogo imepita gari Mercedes Benz, Cadillac, Hummer na kila kitu. Yaani mfano mtu anaendesha Toyo, sasa apite baja au apite zile kursi mait, zile pikipiki zenye spidi mpaka 300, yeye anaendesha nini? Toyo. Mtashangaa. Ndio baraka ya Mtume ilianzia pale. Farasi utafikiri ametoa petroli au kile kipunda, akawa anawapita wafarasi wote. Watu wanashangaa, huyu tumemwacha mail ngapi, mbona anakwenda? Hiyo ndo baraka ya bwana Mtume. Na yoyote mwenye kushikamana na Mtume atafika haraka. Na yoyote mwenye kuwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yake atafanikiwa haraka. Na yoyote mwenye kumweka Mtume katika kifua chake atafungukiwa haraka. Na yoyote mwenye kuishi na Mtume katika maisha yake atahifadhiwa yeye na watoto wake mpaka mwisho, atapata mwisho mwema, kwa sababu Mtume ndo kila kitu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu mnyama akabarikiwa kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale matiti yakajaa nini? Maziwa. Na yeye alikuwa makavu. Yule mtoto mwingine alikuwa akinyonya mpaka, na ajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanyonyi mpaka yule mtoto mwingine anyonye, na udogo wake angalieni, na alikuwa ananyonya lile titi ambalo yule mtoto mwingine hawezi kunyonya.
Waqad darat albarakat ala ahli hadha albayt muddat wujudihi sallallahu alayhi wasallam bainahum, ile nyumba ikapata baraka kipindi mtume anaishi na wale watu. Wa mimma rawa min hadhihi albarakat, katika baraka zilotajwa zilizopokelewa, anna Halima jaat lamma jaat ila Makka kanat alayam judub wa qahtin, alipokuwa amekuja Makka wakati ndo kama huo ambao nilikuwa nimewaeleza, lakini Halima akabarikiwa na akapata manufaa makubwa kwa kumchukua mtume. Ile nyumba yake ikawa na nuru kuliko zile nyumba zote zilizochukuliwa watu wengine. Tumsalieni mtume. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika nyumba za Banu Saad. Wakanat Halima tati bin nabii ila ummihi wa usratihi kulla sittatu ashhur, ikawa anamnyonyesha mtume kila baada ya miezi 6 alikuwa akimpeleka akaangalie familia yake, anamrudisha. Thumma tarji'u bihi ila badia fi Bani Saad, kisha anamrudisha katika jangwa la Banu Saad. Falamma iktalmalat muddat ar-ridhaa wa fatmatihi, mtume sasa alipokuwa amefika muda tayari anamaliza kunyonya, yule mwanamke kwa zile kheri alizoziona anatakiwa amrudishe mtoto tayari kishakuwa mkubwa. Wajaat bihi ila ummihi harasat ala baqaihi sallallahu alayhi wasallam indaha, akasema ninaomba huyu mtoto niachie, bado kishamaliza kunyonya, lakini nina shida bado nikae naye, nimempenda. Kumbe kapenda ile nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antatrukahu indaha hatta yughlid. Basi mama akamtazama, faradhiyati ummihi sallallahu alaihi wasallam bidhalik, Bibi Amina lile jambo likamridhisha. Warajaat bihi Halima ila baitiha mustabshiratan masurura. Watu wengi walikuwa wanasema hawezi kupewa mtoto huyu, anatoka mtoto mzuri, ana akhlaki nzuri, anatoka katika nasab kubwa, hawezi kupewa. Lakini akapewa ile mara ya tatu aondoke naye. Halima alijawa na furaha kubwa. Lakini penye kheri pia pana mitihani. Sijui tumeelewana? Kila penye kheri kuna nini? Kuna mitihani kidogo. Wabaqiya an-nabii sallallahu alaihi wasallam indaha ba'da dhalika nahwa sanataini, Mtume akaongeza miaka miwili mingine kulelewa katika Banu Saad. Lakini palitokea matatizo, na haya matatizo kidogo mpaka uwe na imani ndio unaweza ukayaamini. Yani sharti hichi nitakachokueleza sasa hivi, nafsi yako iwe na kitu kinachoitwa iman bilghaibi, kuamini yale ambayo yasiyoonekana. Sikilizeni kilichozuka. Waqa'at haditha ghariba ahdathat khawfan fi Halimati wa zawjuha hatta radda an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila ummihi. Hichi kilichotokea kilimtia hofu huyu mama. Baada mapenzi ya kutamani kukaa na mtume, akawa na mapenzi ya kumrejesha mtume kwao kwa hichi kilichozuka. Tilka alhaditha hiya shaqqu sadrihi sallallahu alaihi wasallam wa ilaikum bibayani dhalika. Kilichotokea ni pale kupasuliwa kifua cha mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa na mimi nataka tutoke pamoja tuelekee katika nyumba za Banu Saadi. Tuko tayari? Tukifika kule tuangalie mtume aliyekuwa sehemu gani, tumtazame mtume huyu, tuangalie nyumba anayoishi na Halima Saadia. Mtume sasa ametoka na watoto wenziwe wanacheza. Wakati yuko anacheza na wenziwe, wakaja wanaume wawili. Na sisi tuvuteni picha tuangalie wanaume wawili wakamkamata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumtafute muhariri mzuri ambao atakayeweza kutueleza mambo yalokuwa sahihi bila ya kuwa na uzushi ndani yake, kama ilivyokuwa imethibiti. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, mhariri wetu sasa atakuwa Saidina Anas. Anas alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ni sahaba. Anasema Anas, inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam atahu Jibril, Mtume rehma na amani ziwe juu yake alijiwa na Jibrili. Wa huwa yalabu ma'al ghilman, Mtume alikuwa akicheza na vijana wenziwe. Fa akhadhahu fasara'ahu, Wakamchukua, ya Jibril akamchukua, fashaqqa an qalbihi, akaja na kile ambacho yeye anajua Jibril, lakini akamchana katika kifua chake. Fastakhraja alqalb, kisha akautoa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamchana kisha akanini, akamtoa moyo. Fastakhraja minhu alaqa, katika ule huyo moyo kikatolewa kinyongo. Nyongo mnaijua nyongo, hata kwa kuku inakuweko ile nyongo ikatolewa. Faqala hadha hadhu shaitanu mink, Jibril akamkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia hii ni katika sehemu ya shetani uliokuwa nayo. Thumma ghasalahu fi tasat min dhahabi bima'i Zamzam, kisha ule moyo wa Mtume ukasafishwa kwenye kasha la dhahabu kwa maji ya Zamzam. Kisha akamkumbatia, thumma adahu fi makani, akausafisha, kisha ule moyo akaurudisha katika sehemu yake ile ile. Nani alofanya mambo haya? Nauliza, nani? Jibril alayhi salam. Kwa hiyo Jibril alikuwa ni si malaika tu peke yake, Allah alimpa mpaka uwezo wa kuwa nani? Daktari. Tunaweza tukasema Jibrili ni daktari wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya yalotokea, wajaa alghilmani yasauna ila ummihi, yani dharaihi, wale watoto waliokuwa wameona yale wakaja mbio wakarudi kwa nani? Kwa Halima, wanalia mbio. Na yeye Halima alikuwa murdhia, alikuwa ananyonyesha. Faqalu, wale watoto wakasema, inna Muhammad qad qutila, inna Muhammadan qad qutila. Mama we, tumekuja kuleta kesi, Muhammad amenini? Ameuawa. Kwa kitendo walichokiona wakajua mtume amenini? Amekufa. Fastaqbaluhu wa huwa muntaqi'ul lawn, pale pale wanamuona mtume anakuja, na huku ameshasema amenini, lakini kuja hajaja kikawaida. Yani unaanza muntaqi'ul lawn, manake ay mutaghayyirul lawn, ile kala yake, rangi alokuwa nayo imebadilika. Tumseleni Mtume Muhammad. Kisha mtu anasema ati mie kama mtume. Wewe acha usanii bana, wewe si kama mtume. Mtume kapasuliwa akapona hapo hapo, alipopona hapo hapo akaja anatembea. Wewe upasuliwe utakuwaje? Mtume alikuwa ni kiumbe wa ajabu. Lazima tupige saluti kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukifika katika membar raudha, katika raudha bwana mtume, unakuta automatic mtu anaenda Maka akifika akiona pale alipozikwa mtume mwenyewe anatokwa na machozi, analia. Unajiona huko sehemu tofauti. Ukifika jaribu, unajua kweli umesimama kwa mtu kabisa ambaye ni mtu anastahiki. Tena watokwa na machozi, unasema as-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, as-salatu wassalamu alayka ya Habiballah, as-salatu wassalamu alayka ya khatamal anbiya wal mursalin. Na huku unabubujika na nini? Na machozi. Mtume rangi yake imebadilika. Qala Anas, Anas anasimulia, ange leo tumemchagua ndo muhariri wetu. Waqad kuntu ara atharu dhalika almukhitu fi sadri. Anas anasema si hadithi ya muhogo, mimi mwenyewe kama mtume atafungua nguo yake nilikuwa naona athari ya kushonwa katika nini? Katika kifua chake. Athari ya kupasuliwa katika kifua chake. Hii inamaanisha ilikuwa si ndoto, kilikuwa kitu cha waziwazi. Huyu bibi akaona huu mtihani, huyu mtoto asije akanini akanifia hapa, kwa sababu ni vitu vimetokea, si vitu vya kawaida. Jamani, tupo? Naam. Jamaa wengine katika akili wanajiuliza, da, hii ilikuwa nini? Hii ndio ile ambayo we chuki uliokuwa nayo, mimi chuki, hasadi, mtu akikufanyia kitu kidogo naumia, sijui tumeelewana, unaeka moyoni. Siku ukigombana na mkeo utaanza kumsimulia kabla hajazaa watoto, alikuja mamangu kamtukana, mwanangu fulani nilizaa na mke fulani ukamdhalilisha, sijui hivi, siku nyingine nilikuona umenibia pesa kwenye suruali. Hii ndio ilotolewa. Yani unakumbusha vitu viliopita miaka nyuma.
Mtume alikuwa hana hii. Chakula kidogo kimezidi chumvi, useme chakula gani mwanamke hujui kupika wewe, angalia mikono yako, unajua kujipamba tu. Ukifanya mchezo utaondoka, melo watani mzee kamba, wanawake wengi, ukitoka hichi kinaingia chuma kile, kama unijui utanitambua, nikitoka nje ananipa hi baby, unamtukana. Lakini mtume alikuwa hana maaba nabii sallallahu alaihi wasallam taaman qattu, hajawahi kutia aibu chakula hata siku moja, kwa sababu alitolewa kitu hichi tunachokizungumza. Mpaka Allah amemsifu akamwambia walau kunta, ile aya inasemaje? Walau kunta faddan qalb lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa una moyo mgumu Muhammad wa hasira sana, basi maswahaba wangekukimbia. Jamani, tupo Mtume alikuwa haeki vitu katika kifua, na sisi tujipambe na sifa hii. Ndio maana Allah alimuita Raufu Arrahim. Rafiki yako mkikorofishana, usikae ukazitoa aibu zake mlizofanya wakati ule. Sijui tumeelewana? Mtume hakuwa hivyo. Mtume amepewa mali za watu, wanampiga wanamuua. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Kapewa mali za watu na wanataka kumuua mtume, akaondoka, lakini anaambia hizi mali waliotaka kuniua warudishie wenyewe kila mmoja. Hebu niambie, ingekuwa wewe ungefanyaje? Ungesema hii dili si ametaka kuniua, wacha na mimi nizirambe. Lakini mtume asema hapana, hichi sio kyangu, hichi ni chao. Hata kama amenifanyia mabaya, lakini chao. Wewe ushachukua vingapi si vya haki yako? Wale Waislamu wanaochukua mali za Wakristo wakasema hizi ni ngawira, kuchukua cha Mkristo halali ni uongo, mnakula haramu. Mkristo au mtu aliyokuwa si dini yako si haramu, si halali wewe kumnyang'anya chake. Kama kuna uwezekano kilinde chake. Ndio maana anasema tusomeni sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio alomfanya Mtume alikuwa na qalbun safi. Basi huyu mama warajaa an-nabiyu baada sallallahu alaihi wasallam baada hadha alhadith ila Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tukio hili akarudishwa katika mji wa Makka. Na dakika zetu tumalize hapa, zimebakia 5 inshallah tumalize. Fabaqiya inda ummihi fi usratihi nahwa sanataini, alivyorudishwa katika mji wa Makka akakaa na mamake miaka miwili. Thumma safarat ma'ahu ummihi ila almadina, kisha mamake Mtume akamwambia, mwanangu tusafiri twende kidogo Madina. Mtume alikuwa ana family kule mji wa Madina upande wa mamake. Lakini nini walikuwa wanakwenda kufanya Madina? Haithu qabru walidihi wa akhwali jaddihi Banu Adi ibn Najjar, huko Madina ndiko walipozikwa nani? Babake Mtume. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo Mtume aende akazuru kaburi la nani? La babake. Hapa nataka kusimama kidogo. Kuzuru kaburi inafaa haifai? Naam. Kuzuru kaburi ni halali ni haramu? Ni halali. Inafaa uende makaburini. Ukishafika makaburini uombe dua nani? Walokufa. Mtume anasema laula al-ahya lahalakul amwat. Babako kama kazikwa nenda bwana. Wasitokee watu wakakwambia kwenda makaburini haifai, haramu. Ni muongo, hafai yeye huyo. Lakini makaburini nafaa, na hadithu nazo sahihin sarihun. Watu wapuuzi wakisikia hadithi kama hizi, utamkuta yeye mjinga fulani anakaa pembeni anasikiza mimi nafanya darsa, na anamchukua shekhe fulani kipande anakiunganisha, kisha anawarushia watu. Ye kama mwanaume kweli, kwa nini hajitokezi akajibu hoja ya wazi? Sijui tumefahamiana. Anataka kugonganisha watu, kasema hadithi hii wapi umeona hadithi hii? Haipo. Lakini hadithi ya Mtume ipo. Mtume anasema kuntu nahaitukum ani ziyaratil qubur, nilikuwa nimekukatazeni kwenda kuzuru nini Makaburi. Alana fazuruha, lakini sasa hivi nendeni kazuruni nini? Makaburi. Liannakum tudhakkirukumul maut, kwa sababu inakukumbusheni nini? Kifo. Umeona tulivyokuwa na tafsiri suratu Yasin, kuna mmoja katika mashetani nilisema iqra'u ala mautakum suratu Yasin, wasomeeni maiti wenu suratu inda al-ihtidhar, wakati mtu anataka kutoka roho msomeni suratu Yasin. Hasa anaweza akasema la ilaha illa Allah, akachukua ile darsa akaenda kuiunganisha na darsa ya almarhum Sheikh Nasr, akaunganisha haifai kusomea suratu Yasin, akaunganisha na kipande changu kile. Wazimu. Angesikiliza darsa kwa utulivu. Mimi sielezi maiti asomewe nini, mimi naeleza fadhila ya suratu Yasin, kisha na mimi nimeeleza someeni maiti wenu inda al-ihtidhar, wakati wanataka kutoa nini? Roho, kukata roho. Na huyu alofanya hivi hatumsamehe mpaka siku ya Kiyama. Kama yeye alijificha, siku ya Kiyama Allah atamdhihirisha, kwa sababu anapotosha umma wa Kiislamu. Kwa nini achukue kipande kidogo akikate kisha akirusha aunganishe na shekhe mwingine? Tena namuunganisha shekhe ambaye keshakufa. Huyu tutasimama naye siku ya Kiyama inshallah, kwa sababu sisi nafanya kazi ya Allah na kumtangaza Allah, sio kazi ya mabishano na kugombana na kufitinisha Waislamu. Kwa hiyo tunafaa kwenda kuzuru nini? Makaburi. Na ndio maana ingekuwa haifai tusingeweza kumzuru Mtume Muhammad. Jamani, sina ruhusiwa kumzuru, inaitwa ziara Saidina Muhammad. Makka hija yako haisihi kama ujenda kumzuru nani? Yaani wewe lazima kwanza upite ukamzuru Mtume ndio utakuwa imekamilika nini? Sheikh Bilal, we mtu wa nini? Hija bila kumzuru Mtume ni sawa? Asante, umenisaidia Imam. Mtume lazima aende Maka ukamzuru na umtolee salamu. Ukiweza kuwazuru na masahaba, nenda kawazuru. Uendi kuomba, unaenda kuwaombea. Jamani, tumefahamu eh? Wasitokee watu wakakwambieni haifai kuzuru makaburi. Inafaa, kwa sababu moyo wako unakuwa unakumbuka akhera. Ukienda pale waombee babako, muombee mamako, Allah ataitikia. Na dua haswa tumefundishwa, mtu akifiwa, mzee akifa, dua ya mwanawe inafika. Waladun salihun yad'u la, mtoto mwema ambaye anamuombea nani? Mzazi. Leo watu wanakuambia huyu haiko hii bwana, hako yeye, lakini hii iko aloweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana maha qaimaha Abdul Muttalib wa khadimaha Ummu Ayman. Ndo tunamaliza. Alivyokwenda safari hiyo, walikuwa na mtumishi alikuwa anaitwa Ummu Ayman. Famakathat shahran thumma raja'at, wakakaa huko mwezi mmoja katika mji wa Madina, wakarudi. Wa bainama hiya fi tariqi lahaqaha almarad, mama wakati anarudi Amina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata maradhi njiani, akapata nini? Maradhi njiani. Washtadda hatta tufiyat alabwa baina almakka walmadina wadufinat hunaka, yale maradhi yakazidi, maradhi yakanini? Yakazidi, yakaongezeka. Mtume mama yake akaaga pale pale, kaondoka katika dunia. Sa'dat ruhu ila Allah. Miaka 6 baba hana, mama hana, akaondoka katika dunia. Sijui tumeelewana? Akaondoka katika nini? Katika dunia. Mtume anaishi yatima bighairi ab wala um, bila baba bila mama. Lakini Allah alikuwa akimtengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimwandaa, kuna risala, ujumbe mzito unakuja. Na mimi napenda kusema ndugu zangu, wazee wangu, tuwe sana na huruma na mayatima, kwa sababu yatima wa mwanzo alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wanachukua pesa za yatima wanakula wao, wanasema tunalelea mayatima, wanapokea misaada kisha wana nini? Wanakula wao. Wala taqrabu mala alyatim, Allah kasema msikaribie mali ya nini? Yatima. Mwingine ndio mtaji wake na maisha yake kukusanya, anasema mimi nina mayatima, kumbe yatima mkubwa ni yeye. Mnasemaje? Yatima mkubwa ni yeye, hana yatima wala cha yatimu.
Mtume anasema ana wakafilul yatima kahatain, mimi na mtu mwenye kulea yatima ni kama hivi vidole viwili. Mpaka unajiuliza swala, jamani, kwa nini Allah wafishe watu watoto wadogo wakae wateseke, hawana baba hawana mama? Allah huruma yake iko wapi? Naam, huruma ya Allah kubwa. Allah anawafisha wazazi watoto wawe hawana baba wala mama, ili wewe upate kuingia peponi. Ukimsaidia yule ndio unapata pepo, pengine lau si yule huingii peponi wewe. Mtume alikuwa akipangusa vichwa vya yatima, ukigusa unywele mmoja unaandikiwa thawabu, anasikia kujiliwaza. Allah akiwa katika dhati yake akiangalia katika ardhi, ile nyumba yenye yatima inang'ara kama wewe unavyoangalia mbinguni nyota inavyong'ara sana, ndio yatima Allah anavyomwangalia. Lakini leo yatima kwa wapi? Yatima leo tunawafanyia biashara. Mtu ukiwa na yatima utazunguka kila nyumba, bwana mimi nalea yatima, mimi nalea yatima, saidieni. Wewe lau ungekuwa unajua ungefanya peke yako hayo ili upate daraja. Huyu yatima isiwe ndo sababu ya kumdhalilisha kwa kuwa baba hana, uko unampeleka kiguna njia kwa sababu riski ndio ipitie hapo. Hii ni dhulma, unamdhulumu. Maana wewe unamdhalilisha, babake angekuwa hai asingefanyiwa haya. Utamchukua umpeleke taasisi ile, utamchukua la ilaha. Na pengine anatoka katika sehemu ya kuheshimika, lakini utampeleka nyumba ya yule, utampeleka kwa yule, kisha utaambia yatima huyu, yatima huyu. Na baadaye akiwa na mambo yake amefika, anasema huyu ndo kile kiyatima kile. La ilaha illa Allah. Sasa wewe ulikuwa una haja gani ya kumsaidia kumfedhe? Yatima si kumfedhehesha. Yatima manake wewe ni kumlea. Kama umeshindwa Allah atamlea kama alivyomlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhuha wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula alam yajidika yatiman faawa. Hatuja kukuta yatima tukakuliwaza tukakulea. Wawajadaka dhallan fahada, tukakukuta huna channel tukakupa mke mzuri akakujalia akukaishi vizuri. Wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna, na tukakukuta masikini tukakutajirisha ukawa businessman mkubwa. Fa amma alyatima fala taqhar, basi yatima usimteze nguvu ukampiga makonde tu, nenda kwa babako wewe, babako alikuwa hivi. Yani yatima unamsaidia, unamkumbusha visa vya babake na usunini, kisa akakuomba tu bali nisaidie, babako kafa kwa ukimwi, wewe nenda wewe, ndio unamlea yatima. Fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tutazungumzia uyatima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tutakomea hapa inshallah, Allah akitujalia. Kesho akitupa inkiana lil umri baqiya dhuhur, tutakuja kuendelea na darasa yetu inshallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Alilmu inda Allah, elimu iko Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndio yanonidhihirikia. Allahu huwa a'lamu wa ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.